Yes bana, leo ni siku nyingine tena ikiwa Jumatatu nzuri sana. Sasa kama utakuwa ni mdau ambaye unaifuatilia ngoma ambazo zina trending sasa hivi, utakuwa unaikumbuka ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Star ambayo wameifanya Mabantu, lakini wiki hili wameiachia remix yake ambayo wameifanya na Rayvanny. Sasa kuna mistari ambayo ameimba Rayvanny kwenye hiyo ngoma akiwa anaanza wa design, kama watu wengi wamehisi kama anamdisi Harmonize kutokana na mistari ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma. Sasa hapa mimi nataka nikusomee mistari alafu unaweza ukatafakari mwenyewe pia imekuwaje kwaje hiki kitu, kwa sababu inaonekana kama Rayvanny anataka kulirudisha beef tena hivi. Anasema unaniletea ustar kwanza na kushangaa, eti mimi maarufu da hujulikani hata Kibaha. Kwanza nyote imefubaa, cha pili una njaa. Mimi ni star mara bilioni, ukiniona una duaa. Kwanza na kuzidi cash na ninanukia marashi. Kwa hiyo ukijivimbisha bwana mdogo na kuona trash, yani akimaanisha takataka. Ngoma zangu ziko kwenye flash huko USA Lubumbashi. Wewe unanichukia, demu wako ananiita crush. Star una majina mengi mikononi tattoo. Unajifanya una trend viewers fake tu. Kama unakuwa unafahamu vizuri, kulikuwa kuna sakata fulani hivi la kuhusisha viewers wa kuboost nini kwa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo katika mistari hii pia design kama amezungumzia hilo pia. Baadaye akasema mabodyguard wengi ututishi mbwembwe tu, ukiacha Kenya na Uganda wanakujua bongo tu. We ni star ukiwa kwenu, ila shabiki tu kwetu. Michuga silali njaa wote wanangu yechu yechu, kokote ni kitimba star chui mtoto wa Yesu. Unajifanya star umzidi hata Manula WEMA Sepetu. Naona ufanyi muziki bila kiki, afu kama anatema mate hivi, umeona? Lakini pia akaendelea akasema eti umerudia matapishi, ng'ombe azeeki maini, sina ubishi tu, niko zangu Dubai na kula mtoto mbichi tu. Umeona bana, so mistari hapo design kama imeleta mtafaruko fulani au sintofahamu fulani hivi kwa baadhi ya mashabiki, ikionekana kama amemdisi Harmonize. Na kama unafahamu, mmoja kati ya wasanii ambao wana mabodyguard wengi ni Harmonize, umeona. Lakini pia kuna mistari ambayo anazungumzia umerudia matapishi, na kama una kumbukumbu vizuri, beef likiendelea kati ya Harmonize na Kajala wakati ule ilikuwa Rayvanny akimtumia Kajala katika kumsupport, umeona. Na sasa hivi ukiangalia inavyoonekana kabisa Rayvanny na Paula Kajala hawapo tena kwenye mahusiano. Kwa hiyo design kama inaonyesha Rayvanny ameguswa kitu fulani hivi, kwa hiyo kaamua kuachia mistari kama hii. Lakini pia ukirudi ukiangalia kwenye viewers, kama una kumbukumbu vizuri, ilikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba jamaa yawezekana pia huwa ana boost viewers nini. Kwa hiyo unakuta Rayvanny kama anaendelea kujizungumzia yeye ni star vile kumzidi Harmonize, umeona bana. So naamini pia majibu unayo kwako mwenyewe. Kama umeisikiliza hii ngoma, unaweza kupita kwenye akaunti ya Rayvanny mwenyewe, kwa sababu hii ngoma imeachiwa lakini haijawekwa kwenye akaunti ya Mabantu, imewekwa kwenye akaunti ya Rayvanny. So unaweza ukapita ukaenda kuisikiliza, alafu utaniambia wewe pia, ukarudisha comment yako hapo, utuambie kile ambacho umekisikiliza pia kwa umakini kwenye mistari. Ni kweli amemdisi Harmonize au inakuwaje? Na je, itakuwaje? Bifu ndo inazidi kukua au inakuwaje kwaje? Kwa sababu kama unakumbuka, siku ya juzi tu hapa nazungumzia Jumamosi, Harmonize alimvisha pete Kajala pale Serena Hotel, umeona bana. So we design kama penzi limerudi hivi, alafu unakuja kukutana na mistari kama hii ya Rayvanny, kama kuna kitu fulani hivi kinaendelea bana. Huenda Rayvanny kaamua kulipua hili kwa sababu ya, au kaamua kuimba hii mistari, huenda akawa na uchungu fulani hivi. Kama unakumbuka vizuri, tarehe 28 mwezi wa 5 aliwahi kuposti posti ambayo alisindikiza na caption, na kulikuwa kuna picha yake fulani hivi kama ameinama, alisindikiza na caption ambapo aliandika mapenzi bana, kuna muda unaumia, kwa nini ulimwacha mtu uliokuwa unampenda na ukakubali aende. Afu aliweka emoji vya kaandika I miss you kwa herufi kubwa, lakini pia akaweka kimoji cha upendo na vimoji vya kuonesha kama analia hivi. So unaweza ukawa unaangalia, halafu na hii ngoma ambayo ameamua kuiacha hivi, so unaweza kuona kama jamaa kaamua alipue tu kitu iwe na iwe bana, umeona. Mimi naitwa Motel bwana, na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele hapo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram natumia tero_tz, ni follow.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.